Haleluya! Ndugu ambao mmekuwa mkinifuatilia katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka Gilgali. Naomba asubuhi ya leo tena niwasalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na omba asubuhi ya leo tena niwatakie siku njema iliyojaa baraka nyingi sana, nikiwa naamini kabisa ya kwamba neno la Mungu ambalo tuko au tunaendelea kwenda kulisikiliza katika asubuhi ya leo litafanyika sababu ya baraka kwenye maisha yetu, litatufungulia mlango wa kwenda katika njia ya mafanikio, litatufungulia mlango wa sisi wenyewe kubarikiwa, lakini tukafanyika pia baraka kwa watu wengine. Ninaomba nikupeleke moja kwa moja katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9, halafu tutaruka tusome mstari wa 16. Naomba nisome. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wakajiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Mstari wa 16. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeri, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeri, sawasawa na neno la Bwana. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka niseme kwamba wakati kuna watu wengine wakiona tatizo wanafanyika kwa sababu ya tatizo kuwa kubwa, kama vyohubiri wakati mwingine. Leo nataka kusema kwamba, au kichwa cha somo nataka kuzungumza katika asubuhi ya leo, nataka kusema kwamba wewe ni jibu la Mungu kwa watu wengine. Wewe ni jibu la Mungu kwa watu wengine. Ndicho nachotaka ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Morning Light katika siku ya leo, na kutaka ujitazame katika namna hiyo, kwamba usijipuze wala usijidharau wala usidhani kwamba Mungu ana mtu mwingine zaidi yako wa kuleta majibu ambayo watu wanayahitaji. Wewe mwenyewe ni shahidi unapoangalia jamii inayokuzunguka na matukio na mambo yanayoipata jamii inayokuzunguka, utagundua kwamba kuna majibu mengi jamii inayahitaji, na kuna mambo mengi katika jamii uliomo yanahitaji majibu na yanasubiri majibu. Na ukisikia watu wanazungumza, unagundua anahitaji majibu. Ukiona watu wanaongea, mara zote unasikia namna ya mazungumzo yao ni kama wanahitaji majibu fulani, na wote wanazungumza kama wanahitaji majibu, kama watu wanaosubiri au wanaotarajia au wanaodhani kwamba kuna mtu mwingine zaidi yao atasababisha hayo majibu wanayoyahitaji yapatikane.
Ukiwa hata kanisani unasikia kama watu wanapoongea wanahitaji majibu, lakini ukisikia wanaongea majibu, hawaongei kama wao kwa majibu, ni kama kwa namna fulani wanatarajia kwamba kuna mtu anatakiwa kusababisha hayo majibu, naye hajafanyika kwa majibu wala hajasababisha majibu. Ukisikia katika mitaa tunayoishi na katika taasisi tunazofanyia kazi au tulizomo, utasikia katika maeneo mengi watu wanaongea kama kuna majibu wanataka fulani, na hawajioni kwamba wao wanaweza kuwa sababu ya hayo majibu, lakini kama kuna kudhania kwamba kuna mtu kwa vyote vile, kuna mtu mahali atatakiwa na anatakiwa asababishe majibu kila mahali, kila mahali, kila mahali, aiwe katika serikali, iwe katika taasisi zetu za dini za makanisa na misikiti na taasisi nyingine za kidini, iwe katika mashirika, iwe katika jamii za kawaida, vijijini na mijini. Utasikia ni kama ndani ya mioyo yao wana njaa ya majibu fulani ya mambo ambayo yanatokea na mambo yanavyoendelea. Ni kama kila mahali wanaona kama kuna kitu mahali kinaendelea kupungua, kuna kitu mahali fulani kinaendelea kuwa kama kinakosekana. Hata kwenye familia, karibu kila familia, watu mioyoni mwao wanaona kuna kitu bado kinakosekana, labda kingepatikana tungekuwa vizuri au tungekuwa zaidi ya tulivyo. Na wote wakizungumza, kila mmoja kwa namna yake, au kufikiri moyoni mwake, kila mmoja kwa namna yake, anaona kama kuna mwingine anatakiwa kuleta kujaziwa kwa hicho kinachoonekana kinapungua, ambacho chaweza kuwajibu. Kwa kila mahali dunia imejaa njaa ya majibu. Kila mahali, wasomi kwa wasio wasomi, matajiri kwa wasio matajiri, wa vijijini na wa mijini, kila mahali ni kama kuna njaa ya vitu vinavyopungua na vinahitaji majibu, na hawajapata mtu atakayekuwa majibu, na wanamtafuta lakini hawamjui ni nani. Wakati mwingine wanafikira labda yule, labda mkubwa wa taasisi, labda kiongozi fulani mahali fulani, labda mkuu wa familia, labda kiongozi wa dini, labda kuna haja, kuna hali ya watu kuona kama kuna kitu bado, na hicho kitu ambacho ni bado kinahitajika kipatikane. Nani anatoa majibu? Nani analeta jibu? Bado watu hawajampata vizuri. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Leo niko hapa kukwambia kwamba huyo mtu ni wewe. Haleluya. Huyo mtu ni wewe, na Mungu amekuweka uwe jibu la watu wengine, uwe ufumbuzi wa watu wengine. Nisoma wakati fulani habari ya mfalme wa Israeli ambaye watu walimletea kesi, wamekula mtoto, halafu yeye akasema kwa sababu hii auawe nabii. Anatatua tatizo kwa kusababisha tatizo lingine. Lakini katika shida hiyo hiyo iliyokuwepo, kumbe Mungu ameandaa watu wasioweza kudhaniwa kwamba wanaweza kuwa majibu. Watu wale walikuwa ni watu wenye ukoma, waliotengwa, wanaokaa nje ya mji. Watu walidhania majibu yatapatikana kwa mfalme, lakini mfalme akatengeneza tatizo lingine ambalo baadaye kama ingetokea kama alivyosema, yawezekana tatizo kwenye nchi lingekuwa kubwa zaidi. Lakini ashukuriwe Bwana, Mungu alifanya njia kwa matamko ya yule nabii, akasema kesho kutakuwa na chakula langoni pa Samaria. Sasa kulikuwa na watu ambao wanaitwa wenye ukoma kwa sababu waliugua ukoma, na ukoma katika mila ya Israeli kwa mujibu wa Torati walikuwa ni najisi, hawachangamani na watu. Ni kipindi cha njaa, lakini lazima wawe nje ya mji kwa sababu hawezi kuchangamana na watu mjini. Biblia inasema wakoma wale wakiwa nje ya mji wakasemezana wao kwa wao, baada ya kukaa kipindi kirefu na njaa imekuwa kali hata kwao wenyewe, wakasemezana wao kwa wao, wakasema tukae hapa, tutakaa hapa mpaka tufe. Wakajijibu wenyewe wakasema, tukiingia mjini kuna njaa, tutakufa hata huko. Lakini wakasema Huko kwa Washami waliozingira mji na kusababisha njaa iwepo katika mji, huko wana chakula japokuwa ni maadui. Kwa hiyo lazima tuchukue, tujihatarishe. Kwa Kiingereza wanasema tuchukue riski, tuchukue riski, turiski maisha yetu, tuende huko waliko maadui zetu waliotuzingira kwa ajili ya kutuharibu, lakini ndio walio na chakula. Mungu atatusaidia huko huko, twende. Kwa hiyo wakaamua kwenda. Kumbe Mungu aliwaandaa wewe jibu la watu wanaokula mavi ya njiwa wapone kula mavi ya njiwa, wanaokula vichwa vya punda wapone kula vichwa vya punda, wanaoanza kula watoto na wakaleta kesi kwa mfalme zikakosa ufumbuzi, nao pia wapate majibu, mji wote upate majibu. Mungu ameandaa kuwatumia, na walitakiwa hatua yao moja tu ichukuliwe. Na mimi ndicho niko hapa kuambia asubuhi ya leo. Wewe unadhani ni wengine watakaoleta ufumbuzi wa changamoto ambazo mnaziongelea na mnaziona, zingine ziko kwenye familia yenu, zingine ziko hapo kanisani kwenu, zingine ziko hapo kwenye taasisi yenu, zingine ziko hapo kazini kwako, zingine ziko hapo ulipo, zinakuzunguka kwenye jamii uliomo. Una wewe umekuwa miongoni mwa watu wanaotazama kama kuna mwingine atakayetoa majibu. Lakini siku moja wakoma wakasema, wacha tuchukue hatua. Na Mungu anakutaka wewe uchukue hatua. Nisikilize katika ujumbe huu na ukusaidie. Na Mungu anakusubiri wewe, amekuandaa wewe uwe ndiwe hasa hasa jibu ambalo watu wanalitarajia. Wakati wewe unadhania ni mtu mwingine, Mungu naye anaona ni wewe. Na ujumbe huu umekuja kukwambia kwamba majibu yanaongojewa yanategemea wewe. Kwa ufupi, wakoma wakachukua hatua, wakakubali kujihatarisha, kuchukua riski, wakaenda kwenye kambi ya adui, wakiwa wanajua ni katika kambi ya adui kuna chakula, lakini ni adui, kwa hiyo ni riski, lakini wakaenda. Na mimi nataka kuhakikishia, wakati mwingine huwezi kupata majibu kama hauko tayari kuchukua riski, hauko tayari wakati mwingine kujihatarisha. Wakaenda, walipofika kule, Mungu akapelekea msaada, katuma malaika kwa mshindo mkubwa wa magari ya vita na farasi wa vita. Washami wakasikia mshindo mkubwa, wakadhani ni Wamisri wamekuja kusaidia Waisraeli na majeshi ya Wahiti. Wakakimbia, wakaacha kila kitu, wakaondoka. Wakoma tulipofika kwenye kambi ya Washami, hakuna mtu, kila kitu kipo, vyakula vya kila aina vipo, na kuna fedha, kuna dhahabu, kuna magari, kuna hema, kuna farasi. Wakala wakashiba, wakavaa, wakachukua dhahabu wakaweka mfukoni. Lakini baadaye wakasema hapana, huu si muujiza wetu, huu ni muujiza Mungu ameandaa kwa ajili ya mji wetu wote. Sisi ametutumia kama sababu ya kuwaletea watu wengine majibu. Wakoma wakajua kwamba ni sisi Mungu alitaka atutumie kuleta majibu ya watu wengine. Na mimi ndicho nachokwambia kwamba kuna mambo nasema Mungu tenda muujiza, huchukui hatua. Unasema Bwana tenda muujiza, lakini huchukui hatua. Mungu na anasema mwanangu, chukua hatua, nataka kukutendea muujiza, nataka nikusaidie, nataka nikutumie msaada, chukua hatua mwanangu. Na wewe uchukue hatua. Unazidi kumwambia Bwana tenda muujiza, Bwana nisaidie. Mungu anasema mwanangu, nataka nikusaidie, chukua hatua nikusaidie, chukua hatua nikutendee muujiza. Hakuna muujiza unatokea kwa sababu hujachukua hatua. Naomba ukachukue hatua sasa. Mungu amekuandaa. Kwa ufupi, wakoma wakasema si kitu kizuri tunafanya, twende tukaambie nyumba ya mfalme. Walipoenda wakaambia nyumba ya mfalme, watu wakaenda wakateka nyara kambi ya Washami, vitu vingi sana, chakula cha kila aina. Siku hiyo chakula kikauzwa langoni pa Samaria, kibaba kimoja cha unga wa ngano Kwa shekeli na vibaba viwili vya unga wa shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Waliokuwa na kula mavi ya njiwa wakapona kula mavi ya njiwa, waliokuwa na kula vichwa vya punda wakapona kula vichwa vya punda, walioanza kula watoto na kesi zimekosa ufumbuzi wakapata ufumbuzi, chakula kikapatikana na mji ukapona, njaa ikaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walijua Mungu amewaandaa kwa jibu la Mungu kwa ajili ya watu wengine. Niko hapa kukwambia na kukuamsha nia, uwe na ujasiri na ujitambue kwamba wewe unapokuwa unatazamia kuna mtu mwingine, Mungu anasema anakutazama wewe. Uwe jibu la watu wengine kwa hatua utakayochukua, na Mungu akuvike ujasiri asubuhi ya leo, ufanyike baraka kwa watu wengine na kufanyika jibu kwa watu wengine. Baba Mwenyezi, naomba niombe maombi haya kwamba watu wako walisikia ujumbe huu, nia zao ziamshwe na maisha yao yaamshwe tena, ili ya kwamba wakapate kuwa majibu ya maisha ya watu wengine, wakapate kufanyika ufumbuzi kwa ajili ya changamoto za watu wengine ambazo walidhani kuna mtu mwingine mahali atafanyika jibu. Kumbe Mungu asubuhi ya leo unatukumbusha kwamba ni sisi, na kila mmoja ajue kwamba umemwandaa kuwa jibu na ufumbuzi wanaohitaji watu wengine katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe na Bwana. Amen.